Shamsa, mambo?
Safi, niko poa.
Uko poa dadangu? Mi nafikiri na utakuwa umekutana na taarifa post ya Shilole kwenye ukurasa wake wa Instagram zikimwonyesha akiwa amepigwa. We ni mtu ambaye umesha experience kitu kama hicho, labda una nini la kusema kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta Shilole?
Yeah. Kwanza kabisa nampa pole sana ndugu yangu Shilole kwa hicho kipigo alichopigwa. Kiukweli sio kitu kizuri kwa mwanamke kama yeye, hasa ukizingatia ni mama, sio kitu kizuri. Lakini pia ni fundisho kwa wanawake wengine, kwa sababu Shilole mpaka kuandika Instagram, kuandika kama kujidhalilisha, ameandika ili kama pia kuna wanawake ambao wanapitia kama anayoyapitia yeye wafanye maamuzi. Sasa hivi mtu unaweza kuwa unatembea, kumbe mtu unatembea na kifo chake hujui, umempiga kafariki, unaacha watoto wanateseka. Kwa kwanza Shilole kitendo cha kuandika Instagram nampa pongezi, kafanya ujasiri wa hali ya juu, lakini nachomuomba asirudi nyuma, kwa sababu tunajua masuala ya mapenzi. Anaweza kaandika hapo, kesho tukamwona kamposti Uchebe, nimekusamea mume wangu, sisi wenye vielele tukaumbuka tena. Lakini kikubwa tu ninachomwomba asirudi nyuma, aendelee mbele, akumbuke ni mama, ana watoto, watoto wake wanasoma shule. Imagine akifika shule watoto wake wenzenu wanamtania, mamako kapigwa, kafanya nini? Inakuwa inaharibu watoto kisaikolojia. Na yeye pia ni binadamu, kapigwa, kadondoka chini, anaacha watoto wanateseka kwa mtu ambaye hajielewi kweli. Kwanza Uchebe, mambo ya kizamani ya kupigana hayo, mambo ya kitoto, yani ni mambo ya kizamani. Mwanaume ambaye anainua mkono kumpiga mwanamke ni mwanaume ambaye anaona tika za mwaka gani? Ni mambo ya kizamani sana. Kama nami ya kupigana, siende huko, kuna mabaunsa wengi tu wamejazana huko wanalinda maklabu, akapigana akichoka rudi kwa mke wake, adundwe arudi kwa mke, lakini mpaka unamshika mwanamke unampiga.
Okay.
Na si tu kumpiga mara moja, kashampiga zaidi ya mara 5, lakini Shilole anavumilia. Mimi binafsi nakaga sana na Shilole, tunaongea vitu vingi sana sana, kwa sababu ni mtu ambaye niko naye karibu, tushashare vitu vingi sana. Lakini kikubwa ni kwa siwezi kumshauri kwamba Shilole, toka kwenye ndoa yako haifai, kwa sababu mapenzi haingiliwi. Nilimwambia tujipe muda, ikifika muda sahihi utaondoka, au Mungu atakupigania ndoa yako itakaa sawa.
Okay.
Lakini Shilole kavumilia sana sana vituko vya yule bwana vingi tu kavumilia, lakini sema tu ni mtu ambaye alikuwa anaipigania ndoa yake atafanyaje. Lakini mpaka kufikia stage hii ina maana tena yaani natumaini Shilole hatarudi nyuma tena.
Okay.
Kwa hiyo wanawake wengine pia wajifunze hiki kitendo, tulikuwa tukipinge. Kuna watu kibao wanafanyia ukatili, wanapigwa, wanauawa, na kila siku tunasikia kwenye vyombo vya habari wanaonewa wanawake, wananyanyaswa kijinsia. Kwa lazima sisi wasanii tusimame mstari wa mbele kupinga huu ukatili, hasa uliofanyiwa ndugu yetu Shilole. Yaani hapa Uchebe ama zake ama zetu sisi ndugu zake, atuchukie atununie, lakini kwa hilo analolifanya sio kitu kizuri. Shilole ni mtu wa watu, anapenda kila mtu. Kwa hili na sisi lazima tuwe mstari wa mbele kupinga hili swala.
Okay.
Amekosea sana Uchebe, Shilole pole sana, lakini asirudi nyuma tena. Hapana, kwa kweli. Kwanza anajua kutafuta hela, ana nguvu zake, ni mwanamke mzuri tu, cha muhimu ni subira tu. Uko kuwa na mtu ni mradi tuwe na mtu onekane tuko kwenye ndoa ya nini jamani? Mbona sisi kwa mafungu tunanenepa, tunaenjoy, tunafurahia. Kwa achane na hivyo vitu, akaya amkabidhi Mwenyezi Mungu, atampa mume sahihi wakati sahihi.
Okay.
Hicho ndio ninachoweza kusema.
Shamsa, wewe ni mtu wa karibu sana wa Shilole, na hapa kupitia interview yako umesema kwamba Shilole alipigwa zaidi ya mara 5 na alikuwa akikuambia. Kama mtu wako wa karibu, labda ni Shilole alikuelezea ni sababu zipi ambazo mara nyingi zilikuwa zikimfanya Uchebe kumpiga?
Yaani of course siwezi nikasema ya ndani au ni labda mnaweza nikamuulize mwenyewe Shilole, lakini kikubwa zaidi tu ni kweli ameshampiga zaidi ya mara 5, anavumilia na kaa kimya. Lakini sababu siwezi kuzisema, labda mwenyewe Shilole ndo anaweza akasema, lakini mimi siwezi kusema. Lakini hata let's say kwa mfano labda Shilole ndo mwenye makosa, huwezi kumpiga mtoto wa kike vile. Watu wazima mnakaa chini mnaongea, mnatafuta solution. Kupiga ndo nini? Mtu unampiga mbele za watu, unamdhalilisha. Shilole jina kubwa, ana watoto, mkeo. Kweli unampigaje mkeo vile? Yaani ni ushamba wa hali ya juu. Yaani anachokifanya amekosea, hata kama ingekuwaje amekosea.
Okay. Nashukuru sana kwa muda wako Shamsa.
Asante, na usimpige girlfriend wako.
Sawa, simpigi.